Mheshimiwa Rais ameyasema hayo wakati akikabidhiwa ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 Ikulu jijini Dar es Salaam.
Lakini napenda nikuthibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko pamoja na wanasiasa wenzangu, tutashirikiana kwa nguvu zote. Changamoto zao zote zenye kujenga taifa hili nitazipokea kwa mikono yangu miwili. Ushauri wao nitaupokea kwa nguvu zangu zote. Maombi yao tutashirikiana kwa pamoja ili Mungu aibariki nchi hii. Lengo letu ni kuhakikisha nchi inakwenda mbele. Ninajua wenzangu wamenielewa na ninaomba wanielewe hivyo.
Aidha, Rais amesema anatambua hatua nzuri zilizofikiwa katika kupatikana kwa katiba mpya, hivyo ameahidi kuendeleza jitihada hizo ili Watanzania wapate katiba bora.
Shukuru sana Mheshimiwa Jaji Warioba pamoja na tume yake ilivyotoa mchango mkubwa na inavyoendelea kutoa mchango mkubwa. Kazi imefanyika kubwa. Tumefikia mahali pazuri sana. Nataka nikueleze Mheshimiwa Kikwete, umenirahisishia mimi kazi. Umeifikisha hapo ilipo, mimi nitaendelea hapo ulipofikia kusudi nipamalizie.
Mkuu huyo wa nchi akaongeza kuwa atahakikisha kuwa amani iliyopo inalindwa.
Wao wako neutral. Wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria zinazoongoza vyombo vyao. Wamesimamia amani ya nchi hii. Kwa vile viongozi wao wakuu wa vyombo vya usalama wako hao, kwa niaba ya serikali niruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti niwapongeze sana. Kama hakuna maendeleo bila amani na usalama, hakuna hata vyama. Bila amani na usalama hakuna chochote tunachoweza kukifanya. Bila amani na usalama hata tume yako isingekuwepo.
Awali, kabla ya kumkabidhi rais ripoti ya uchaguzi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva amebainisha mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakiwakabili wakati wa mchakato mzima wa uchaguzi.
Aidha, kutokana na changamoto hizo ambazo nimetaja, tume inapenda kugusia kwa muhtasari juu ya mapendekezo ya tume kuhusiana na changamoto mbili. Moja ni kukubaliwa ombi la tume kuwa na jengo lake. Pili, ombi la tume, na limekuwa tukilisema mara nyingi, kwamba kuwe na mfuko maalum wa tume.